Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Bahati mbaya iliyoje kwamba mtoto wa Zari Rafaeli, ambaye jana inasemekana aliweza kujitangaza kwamba yeye ni shoga, sasa watu wameweza kufika mbali zaidi kwa maana ya kufungua makaburi, wamefukua makaburi mpaka wameweza kufika mahala ambapo mimi naweza nikasema kiukweli kama ni mtoto basi alikosea, na hivyo basi watu wapunguze kuendelea kuzungumza yale ambayo yanazungumzwa. Sasa mambo mengi yameendelea licha ya kwamba mama yake tayari amekwisha fafanua na kuelezea ishu nzima, lakini sasa bado watu wameendelea kufukua makaburi, na hivyo basi Rafaeli wanaendelea kumshtumu kwamba kweli huenda akawa anahusika kabisa kwenye hilo jambo. Kiupande mwingine mimi nasema jambo hilo pia mama yake ameweza kulizungumzia vizuri na hata kuweza kukanusha vikali kwamba kijana wake hahusiki na jambo kama hilo. Sasa kuna picha ambayo kiukweli si nzuri sana ambayo inaweza kumuonesha mtoto huyo Rafaeli kipindi cha nyuma kidogo, ambapo alikuwa na baba yake mlezi ambaye ni Diamond Platnumz, lakini alikuwa amevalia hereni aina ya za kike kabisa. Lakini watu wamefika mbali na kusema kwamba mbona Rafaeli aliweza kuonesha au viashiria tokea siku nyingi kwamba yeye anajihusisha na masuala kama hayo, kitu ambacho kiukweli mimi naweza nikasema si kizuri kwa namna moja ama nyingine kwa mtoto, lakini sasa watu ndo wameshaamua, utasema nini? Lakini kabla ya yote, kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya Matukio Online TV, na utapata pale tu matukio atakapokuwa wamechapisha kila kitu. Sasa Rafaeli mtoto wa Zari, ambapo jana ameweza kufanya tukio ambalo kiukweli kila mmoja alibaki akishangazwa kwamba kwa nini amefanya hivyo, kwa kuwa bado kijana mdogo, watu walikuwa hawatarajii kuweza kuona kwa kijana mdogo kama huyo. Tunaamini kabisa kwamba watoto wadogo na vijana wadogo kama wale ni nguvu kazi. Kwa hivyo sasa mambo yanapokwenda mrama kidogo, amini kabisa kwamba jamii nzima inakuwa inasononeka, lakini ni machozi ya watu wengi. Lakini ukizingatia pia kwamba mama yake ni moja ya watu ambao kiukweli ni ya jamii, kwamba jamii inayomzunguka wanatambua umuhimu wake, lakini pia vile vile ni kioo cha jamii. Sasa mtoto wake kuingia katika sakata kama hilo, basi linakuwa ni pigo kubwa, na kila mmoja nimeona akiwa anazungumza kwa kuhuzunika na kumwambia Zari, kijana wako amenitoa machozi. Kila mmoja anazungumza vile kwa upande wake. Sasa jambo hilo la picha ile ambayo ilikuwa ikisambaa kwamba alikuwa na Diamond Platnumz ambaye ni baba yake mlezi, kwa upande wa Simba naweza nikasema tunatambua wote kwamba Simba ni nguri wa muziki, na tunavyozungumzia nguri wa muziki, basi hawa wasanii wao wamekuwa hawana limitation yoyote ile kwenye masuala mazima ya mavazi. Wao wamekuwa wanavaa pale tu ambapo wanakuwa wanajisikia, na hivyo basi wanavaa kitu chochote kile. Lakini kwa upande mwingine mimi naweza nikasema jambo hilo limekuwa limefika mbali kwamba mtoto huyo kwa nini ilikuwa hivyo na kwa nini hailikuwa tofauti zaidi kidogo. Sasa watu wameendelea kuzungumza kiukweli jambo ambalo Zari leo hii Zari ameweza kutoa machozi na kusema kwamba kila mmoja alikuwa hawezi kuona kwamba kijana wake angeweza kufanya kitu kama hicho, licha kwamba ni kijana mdogo. Kitu ambacho amekifanya watu wengi zaidi kimeweza kuwaliza na wengi kimewatoa machozi. Sasa hatujajua Rafaeli alikuwa na maana gani, au tujue kile ambacho amekizungumza mama yake kwamba Rafaeli alikuwa akitongozwa na watu wakubwa waliomzidi umri na hata kumweza kumtumia picha ambazo kiukweli si nzuri, ambazo si kimaadili, lakini pia vile vile kama yeye ni mtoto mdogo alikuwa hastahili kuona vitu kama hivyo, na anasema wengine walimtumia picha za vipochi manyoya. Sasa kama mtoto mdogo Rafaeli aliweza kutumiwa hivyo, basi moja kwa moja aliona mbinu sahihi ya yeye kuweza kuepukana na vikwazo na vishawishi vyote hivyo ambavyo anakutana navyo ni kuweza kujitangaza tu kwamba bwana, mnapoteza muda wenu, mimi sipo huko kabisa, mimi ni mtu wa tofauti, labda mimi nadili na mahusiano ya jinsia moja. Sasa nyinyi wanawake ambao mnajileta katika DM zangu mnapoteza muda wenu. Labda Rafaeli aliona hiyo ni njia sahihi. Lakini ukiachana na hivyo, Rafaeli bado mama yake aliendelea na kusema kwamba kuna kipindi wanawake wamekuwa wakimtafuta Rafaeli na hata kumwambia kwamba wanaomba pesa, kwa sababu tayari Zari alikwisha watambulisha watoto wake kwamba wao ni Malich Kids in Pretoria, watoto matajiri katika jiji la Pretoria huko nchini Afrika ya Kusini. Sasa kama matajiri, basi amini kabisa kwamba kuna watu ambao wanahitaji msaada wao wa hali na mali, kwa hivyo wanakuwa wanaomba msaada. Sasa kiukweli naweza nikasema kutokana na Zari ambavyo ameongea, lakini watu bado wamekuwa wagumu wa kuelewa na kusikia, wameendelea kufukua makaburi na hata kufika mbali zaidi na kumwambia Zari, mbona mtoto wako wewe ndiye uliyemlea vibaya? Na tumeweza kuona makaburi mbalimbali ambayo yamefukuriwa, na kama picha ya namna hiyo ambayo imeweza kupostiwa labda ilikuwa si nzuri, na hivyo basi watu wameendelea kusema ni vilikuwa viashiria. Wanakwambia dalili ya mvua ni mawingu, na tayari mawingu alikwisha yaona kwa Rafaeli tokea siku za nyuma. Labda yeye tu Zari alikuwa hajaliona jambo hilo, lakini wananzengo wanakwambia tayari walikwisha liona. Ukiachana na hivyo, leo hii Zari ameweza kuwavaa watu katika mitandao ya kijamii hususan huko Instagram na kuambia kwamba kiukweli mlichokifanya si kizuri, kwa nini msidili na maisha yenu, mnakuwa watu ambao mnafanya umbea. Kiukweli naweza nikasema moja wa athirika wa janga hili ambalo leo hii Zari amelifanya huenda akawa Juma Lokole ni mhanga namba moja, kwa sababu yeye ndio amekutana na sekeseke hilo la Zari the Boss Lady. Kiukweli sijajua kwa nini hasa kilichokuwa kinaendelea au nini hasa kikubwa ambacho kimeweza kutokea na hata kuweza kumpoteza kabisa Juma Lokole mpaka kuweza kuzungumziwa na Zari kiasi kile. Lakini mimi naweza nikasema labda huenda tu Zari aliamua aanze na Juma Lokole kwa sababu tunavyozungumzia wambea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hususan huko katika jamhuri ya Instagram, huwezi acha kumtaja Juma Lokole. Lokole amekuwa ni mmoja wa watu ambao wanazungumza, wanaleta umbea motomoto. Kiukweli wamekuwa ni watu ambao hawapo tayari kuweza kuona jambo linawapita. Sasa kiupande mwingine wapo watu wengi zaidi ambao wamelizungumzia. Mtu kama Kerry Mastoli tayari alikuwa izungumziwa na Zari na kuambiwa kwamba ni mtu ambaye labda hajitambui wakati mwingine vitu ambavyo anavifanya, kwa sababu kila wakati yeye amekuwa ni mtu wa kukosoa tu. Sasa kama unakuwa ni mtu wa kukosoa kila wakati, basi kuna tatizo kubwa zaidi ambalo linaendelea. Sasa sijajua hasa nini Juma Lokole amekikosea hapo, lakini kutokana na wananzengo kusema kwamba Rafaeli tayari alionyesha viashiria tokea siku za nyuma, huenda likawa ni jambo pia ambalo linaendelea kumuumiza mama yake, kwa sababu hakuwa anatarajia kuweza kuona mambo kama haya au watu wanafukua makaburi, kwa sababu ni picha za nyuma kidogo na ni takriban kama mwaka 2016 kama sikosei. Sasa leo hii watu wanakuja kuihusisha pale tu ambapo Rafaeli ameweza kufanya kosa. Sijajua ni kwa nini hasa. Lakini moja kwa moja wewe unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuacha maoni yako sehemu ya comment section kwamba je, Rafaeli alifanya kwa lengo lipi na dhumuni lipi, kwa sababu hapa watu tayari wanabaki kuguess tu na kutokana na kile kitu ambacho mkizungumza mama yake. Unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kutoa maoni yako, lakini pia vile vile kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.